Ishi na mpenzi wake mpya ambaye anaitwa Leo. Maisha yao yanaonekana kuwa ya amani, lakini ujauzito huu unakuja na kivuli cha zamani ambacho kinakaribia kusambaratisha kila kitu. E bwana, mambo yanaanza kuchafuka pale kivuli cha zamani kinaporudi kwenye maisha ya Princess aliyekuwa mpenzi wake wa zamani na mtu aliyemuumiza vibaya. E bwana, huyu anaitwa Maxwell, anatokea ghafla mjini Johannesburg. Maxwell siyo tu kwamba amerudi, bali anataka nafasi nyingine kwa Princess, akidai kuwa bado anampenda. Princess anajikuta kwenye mtihani mzito wa hisia. Upande mmoja kuna Leo, mwanaume mzuri anajitahidi kumfanya awe na furaha sasa hivi, na upande mwingine kuna Maxwell, mwanaume mwenye mvuto wa hatari ambaye historia yao ya mapenzi haikuisha vizuri. Sichaji mimi. E bwana, Princess anaanza kukutana na Maxwell kwa siri, akidanganya kuwa ni mambo ya kikazi, lakini mioyo yao inajua ukweli wa siri zao. E bwana, wakati huo huo kwenye ndoa ya Tendi mambo yanazidi kuwa magumu. Tendi anaanza kugundua mabadiliko kutoka kwa mumewe. Simu zinalia usiku, eh? Ujumbe wa siri unaingia na mumewe anaanza kutoa sababu zisizoeleweka na kuchelewa.